Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, ninapomshukuru Bwana kwa umbali huu ambao ameweza kutufikisha. Ni Mungu Mwenyezi mweza wa yote, hivyo basi sifa na utukufu ni kwake. Karibu katika neno letu hii leo, neno la Mungu hii leo tupate kuendeleza, na katika ni siku ya tatu tukiwa katika kitabu hiki cha Yoeli sura yake ya pili, na nashukuru Mungu kwa vile ambavyo anatuongoza, anatuwezesha katika hali zote. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi hii ya leo, na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale. Narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, make sure number one, kuna neno tu subscribe hapa chini, click tu, weka kasa pale, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu hapa juu kuna link, just highlight the link, copy and share kwenye status yako, page yako na kadhalika, ili unisaidie kuhubiri kote kokote. Na vile vile pia hapa chini kuna sehemu ya comment section, sema tu amen, ni juzu natazama ukiwa wapi, na vile vile pia click thumbs up, inamaanisha like, weka comment yoyote pale, nitakuwa vema. Na vile vile pia kuna notification bell, click your notification bell, ndio every other time tunapo upload chochote kipya unakuwa notified. Na kama vile nilivyokuahidi jana, Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa neno la leo, tuongoze, tupe ufunuo kwako, nena nasi kwa jina la Yesu, amen. Na kama vile nilivyokuambia hapo jana kwamba tutakuwa napata kuendeleza zaidi katika kitabu cha Yoeli. Sio jana, ilikuwa ni siku ya Friday, ilikuwa ni Friday tulipokuwa pamoja. Unajua naona ni kama ni jana. Kwa hivyo wakati tulikuwa pamoja Friday nilikwambia kwamba tutapata kuendeleza. Tulianza kitabu cha Yoeli mnamo siku ya Alhamisi iliyopita. Kwa hivyo kama umepitwa na lolote, enda tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, na utapata kuanzia last week Thursday, the last three programs. Ukienda uclick kwa YouTube tafuta the last three Himizo, utazipata pale, the last two, then this is the third one. Kwa hiyo basi nashukuru Mungu kwamba huwa nataka uende na huo msururo, usiachwe nyuma kivyovyote vile. Na hivyo basi niruhusu tusome kuanzia mstari wake wa 21. Leo niruhusu kutuanzia kusoma kuanzia mstari wa 21 hadi 27. Kifungu kirefu kidogo, lakini nataka tupate ujumbe huu kwa kirefu. Naam, ni kitabu cha Yoeli, Joel chapter 2 from verse 21 to verse, wacha tuone pale itafika. Naam, ni vizuri, wacha tusome tu yote mpaka 27, itakuwa vema zaidi. Naam, Biblia inasema vipi? Usiogope ewe nchi, bali furahi na kushangilia, maana Mwenyezi Mungu ametenda makuu. Msiogope enyi wanyama, malisho ya nyikani yamekuwa mazuri, miti inazaa matunda yake, mizabibu na mitini zinazaa kwa wingi, zinazaa kwa wingi. Naam, mstari nataka umark sana, zinazaa kwa wingi. Alafu tuendelee. Furahini enyi watu wa Sioni, shangilieni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, maana amewapeni mvua za masika. Si mvua kidogo, mvua za masika, mvua kwa wingi. Amewapeni mvua ya kutosha, mvua za masika na mvua za vuli kama hapo awali. Kwa hivyo mark tena, mvua za masika, mvua kwa wingi, si kama awali. Naam, mahala pa kupuria patajaa nafaka, mashinikizo yatafurika divai na mafuta. Yani wasikia, yatafurika more than, eh? Alafu anasema, anaendelea pale pale hivi, nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige na kila kitu kilicholiwa na tunutu, parare na matumatu, hilo jeshi kubwa nililowaletea. Mtapata chakula kingi. Mark hilo pia, chakula kingi na kutosheka. Mtalisifu jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu watu wangu, kamwe hawatadharauliwa tena. Mtatambua kwamba mimi nimo miongoni mwenu, enyi Waisraeli, kwamba mimi Mwenyezi Mungu ndimi Mungu wenu, wala hakuna mwingine. Watu wangu kamwe hawatadharauliwa tena. Na nikawa tafakari tu, ni mapenzi ya Mungu kukupa more than enough. Ni mapenzi ya Mungu kukupa kila ambacho anakupa kwa wingi. You know, I think haimfurahishi tu Mungu akupe gari moja tu. Anataka akupe nyingi. Ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo akupe kadhaa. Unasema Victor, kwani nahitaji kudrive gari mbili at a go? No, utadrive moja tu. Lakini semi utafute magari kadhaa kiujinga ujinga, lakini kwa wakati unaofaa. Ni mapenzi ya Mungu akupe hela. Hela ambazo utakuwa nazo mpaka zibakie. Ufike mahali ukuwe baraka kwa wengine. You know, inashangaza, itanishangaza sana na inashangaza sana kuona mtu ambaye anaishi mjini, anakula vizuri, ana hela zake za mtosha, lakini ameacha mamake, babake ushago wakihangaika.
Amefika mahali mwingine anakula ponda raha, ameacha mke wake na watoto wakihangaika. Haifurahishi Mungu hivyo. Anataka kupe vingi, si vya kuponda raha na mpango, ni vya kuponda raha na familia yako. Unaweka mbele, unapatia kipaumbele familia yako. Kwa hivyo basi ni mapenzi ya Mungu kutupa more than enough. Ni mapenzi ya Mungu kutupa vitu ambavyo, maana ukiangalia kuanzia pale mwanzo ameongea kuhusu mvua, si mvua ya masika, mvua kwa wingi. Vile vile pia amefika mahali akasema kwamba miti zinazaa kwa wingi, yani miti zizae kwa wingi. Kila kitu anaongea kuhusu vitu vikubwa vikubwa. Kile kinashtua Mungu wakati mwingine ni kwamba wakati ambapo sisi walokole anataka tuitishe vitu vikubwa na tuitishe vitu vidogo vidogo. Kuitisha vitu vidogo si kunyenyekea, wakati mwingine ni kupungukiwa na imani. Kwa hivyo basi naposonga pale mbele pia ameongea, of course ameongea kuhusu mvua ya masika, alafu anafika mahali anasema hata akiongea kuhusu mahala pa kupuria patajaa nafaka, kujaa nafaka, Mashinikizo yatafurika divai na mafuta. Wow, kufurika. Kufurika ni overflow, kuoverflow na divai na mafuta. Naam, kujaa zaidi yani. Ha. Naam, vile vile pia katika kifungu hiki ambacho tumesoma tu, ndiposa basi anafika pale anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige. Na anafika pale anasema tamanio langu ni ama mipango yangu ni upate more than enough, upate kingi, kile kinafurika. Kufurika ni kumaanisha nini? Kwamba uko na vingi to an extent you become a blessing to others. Mungu anakutumia kama chombo, anataka vikuwe vingi, maana ukijaza maji kwa container na ianze kumwagika, kwani hiyo si ni waste? Hiyo si ni waste. Lakini rivers hutoka wapi? Hutokana na maji ambayo ni mengi yanapita. Kwa hivyo yafaa kuwe na mito. Mito lazima ikuwepo. Kwa hivyo basi mito inafanya ni inaserve watu wengine kule na kule. Ukiangalia taifa kama vile Israeli, utapata kwamba maji ambayo yanawaserve hayatoki katika nchi yao. Ni mvua inanyesha kwingine, kwa hivyo ni mito inayopita, wanachukua pale wanafanya irrigation. Naam, tusiende kule kwa ajili ya muda. Lakini basi napoangalia pale ni kwamba Mungu anataka overflow. Yaani ukuwe na vitu vingi, akikupatia usikwamilie, una overflow, unagawa. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kukupa more than enough. Imagine una kagari kamoja, Mungu anakugusa patia mtu, inakuwa ni vigumu, unapigana na hayo mawazo. Lakini imagine una tano, anakuambia hili gari lingine bariki mtu fulani, enda uchukue hili gari patia mchungaji fulani. Semi kwamba ukiwa na moja huwezi bariki mtu, unaweza, Mungu atapatia lingine tu, lakini ni mapenzi yake akupatie vingi to an extent, hata kupeana si shida. Lakini jambo la kwanza ni je, unaaminika kwa vile vichache kwanza ndio upelekwa vingi? Hapo ndio mtihani upo. Maana kwa wengi tuangukia, Mungu atusaidie. Wengi wanaangukia pale kwa vichache, maana waaminiki pale. So vikija vingi, Mungu anajua hata nikipatia vingi hamna. Je, kila ambacho umepewa, resources ambazo uko nazo, can you be trusted with them? Mungu akikuongezea zaidi, can you be trusted? Kama kutoa tu tithe ya shilingi 10,000, kutoa 1,000 kwa 10,000 ni shida. So ukipewa 100 utatoa 10 kweli? Kama kutoa shilingi 5,000 kwa mshahara wa shilingi 50,000 ni shida. Je, kutoa milioni, kutoa 100,000 wakati unapata milioni 1, will you manage? Kwa hivyo wakati mwingine tuaminike kwa vile vichache, ndiposa vile vikuu vije na tuzidi kuaminika zaidi. Kwa hivyo ni mtihani, wengi waanguka mtihani. Kwa hivyo unapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, Mungu akawa anaongea kuhusu hata wale ambao walipoteza vitu zao, labda wakati nilikuwa nimenyamaza, labda wakati walikuwa wanapitia mtihani fulani wakapoteza vitu vyao. Mungu anasema nitawarudishia. Nitawarudishia. Anasema katika mstari, nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige. Kwa hivyo Bwana anasema atawarudishia ili mpate. Samahani. Anasema kwamba ili mpate, of course atarudisha ili mpate kuwa na vitu vingi. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na vingi. Naam, mstari wa 26 asema hivi, mtapata chakula kingi. Si angesema, Biblia ingesema tu mtapata chakula, maana you need food. Lakini mbona ina insist pale kingi? Anasema mtapata chakula kingi. Ukule na kusaza, my friend, na kutosheka. Maana unajua, wacha nikwambie. Na ndiposa basi watu ambao, wale ambao ni missionaries walipokuja humu nchini, walijua vile ambavyo atahubiri injili. Mara nyingi walikuwa number one, wanakuja na misaada, wanakuja kusaidia watu, na wanapokuja, mtu ukishashiba, kuinua mkono ukimuinulia Mungu si shida, kwa sababu umeshiba. Lakini wakati tumbo inatoa sauti, uko na njaa, my friend, unless you are fasting, inakuwa ni vigumu. Kama ni ukosefu, unaweza kufikiri, unasema, in fact mtu anakuhubiria yeye ameshiba, unasema huyu ananihubiria ameshiba, mimi niko na njaa. So instead of listening to the word, unasikiza sauti yako ya kule ndani ambayo inaongea kuhusu njaa ambayo uko nayo. Kwa hivyo kwa wale ambao ni wainjilisti, please, Unapoenda kuhubiria mtu na ana ukosefu, kama una uwezo msaidie, overflow tu kwake, itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo basi Biblia inaongea kuhusu kuwa na chakula kingi na kutosheka, na vile vile pia mengi tu pale, niruhusu nifike pale. Lakini basi ukiangalia vizuri, Biblia inasema kwamba baada ya kupata hivyo vitu kwa wingi na umekuwa mwaminifu kwa hivyo vitu, then mtalisifu jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Kwa hivyo kuna watu ambao of course ukishatendewa hivyo una vitu vingi, una more than enough. Nakwambia kumsifu Mungu si vigumu, kwa sababu unapoangalia unasema, ah, Mungu hakika nashukuru umenipa afya. Ah, Mungu nashukuru umenipigania, umeniponya. Mungu nashukuru umenipa more than enough. You know, napoangalia account zangu, Mungu nakushukuru tu. Yani wakati havikuwa ulikuwa unamtukuza Mungu, ulibaki mwaminifu. Sasa amekupa vingi, more than enough, bado unarudisha sifa na utukufu kwake. Hapo basi ndio ukiinua mkono. Unajua kuna watu wanamsifu Mungu, kuna watu wako kanisani kwa sababu hawana chochote. Kuna watu wameokoka kwa sababu hakuna, ni kumlilia Mungu hawana, lakini ngoja apate. Akishapata ndiye anakuambia, unajua mali imekuwa nyingi, kwa hivyo inabidi nitafute mke wa pili, anisaidie kumanage mali. Mali imekuwa excess. Surely wakati hukuwa nayo ulikuwa unaamini mke wako huyu mmoja, hata alikuwa anakusaidia wakati mwingine, lakini ndio huyu umepata miela, nasema unajua sasa mali, nataka mke wa pili anisaidie ku manage mali. Wakati hukuwa nayo, hukutafuta wa pili akusaidia kutafuta, nasema nisaidie kumanage, sasa anakusaidia. Hey, Mungu atusaidie, Mungu aturehemu tu. Naam, kwa hiyo basi tunapoangalia pale, wakati umefika mahali, wakati hukuwa navyo umeaminika, wakati uko navyo naaminika. Sasa ukiinua mikono, you are very genuine, uko genuine. Na kuna watu wengine ambao Mungu ameruhusu tu hauna mali, uko tu na just enough, not more than enough, not even, unaishi hand to mouth. Na ni makusudi ya Mungu, kwa sababu ukipata vingi kiburi itaingia, hey, ulevi utajiingiza ndani samahani, utajiingiza kwa ulevi, vitendo za usherati na kadhalika. Kwa hivyo Mungu ameruhusu ukose na kusudi. Mungu nisaidie kwamba nipite mtihani, nisikose, nipate vingi, maana ni mapenzi ya Mungu wewe kuwa na more than enough. Unajua ukiwa na nyumba iko na bedroom 10, does it mean utalala kwa bedroom 10 ya tego? Does it mean utapata watoto 20 ndio watoshee kwa hiyo bedroom 10? Hapana. Unaweza kuwa na nyumba bedroom 10 na uko na watoto wawili tu, lakini uko sawa. Ni mapenzi ya Mungu kuwa na more than enough. Wakati unapata wageni hauna tatizo, unaweka tu kwa nyumba yako, maana umeijenga vizuri, iko na servants quarters, iko na visitors lounge, iko na, kwa hivyo hamna shida. Wewe ni pastor, una nyumba kubwa, watu wanakaa kule na wanakaa self contained, hawasumbuliwi. Hiyo wing ni yao na ni nyumba yako, kwani kuna shida? Ni mapenzi ya Mungu kwenda more than enough. Hela unazo nyingi to an extent, ung'ang'ani. Unajua sometimes katika familia differences ambazo hutokea kati ya mke na mume ni ukosefu wa fedha. Mmeweka pesa fulani za rent, mama ama mzee amepigiwa simu, mama yake ni mgonjwa, na kwa sababu ya mshtuko na alikuwa kwenye mkutano na haraka, hakukwambia kwanza, akachukua hizo pesa aka withdraw, akatuma ili mama akuwa admitted hospitalini ama baba akuwa admitted ama mtu wa karibu. Kwa hivyo si baada ya kutumana hivyo, wewe umeenda kwa account kupata pesa haziko, naye hajakwambia, umekasirika, mmeanza kuvurugana, unasema unaona, unatoanga tu pesa uniambii, unaona. Sasa inakuwa ni issue na mwishowe inaweza kaleta talaka msipochunga. Kwa hivyo mnavurugana, si kwa sababu hakukwambia, ni kwa sababu pesa ni kidogo. Maana pesa hizo ambazo alitoa akapeleka, labda ndio ulikuwa umekusudia ni za rent na amechukua amepeleka tuma kwa mama yake, labda ndio ulikuwa umekusudia kufanyia kitu fulani na maybe huko umemwambia ulikuwa unataka kufanya surprise, ndio huyo. Kwa hivyo hivyo helter skelter, mambo yanakuwa na kisa na maana, si kwa sababu hakusema, ni kwa sababu ya ukosefu. Na ni ombi langu kwamba Mungu atuonekanie, Mungu aingilie kati. Sijui ni katika hali ipi ambayo wapitia, lakini Bwana aingilie kati, akupe suluhisho. Na zaidi pia, mpendwa msikilizaji, akupe more than enough, maana ni mapenzi ya Mungu kukupa zaidi ya vile ulivyo navyo. Hapa katika kifungu hiki ambacho tumesoma, sijasoma Biblia mzima yote, ni hapa tumesoma ni mara ngapi amesema vingi, mvua nyingi, matunda kwa wingi, chakula kwa wingi, yani kila kitu kwa wingi. Anasema mpaka mafuta yana overflow. Yani ukiangalia kila kitu anaongea kuhusu kwa wingi. Ni mapenzi ya Mungu akupe kwa wingi. May that be our portion this day, kwamba Mungu atupe zaidi ya Hata zaidi ya matarajio yetu Mungu atupe kwa jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, ni ombi langu kwamba wacha ikatimie katika maisha yako kwamba anakupa zaidi ya, kwa jina la Yesu Kristo. Wiki hii naomba kwamba Mungu akupe ushuhuda anapokupa zaidi ya. Unapata hela zipo, unatoka unaenda kama ziko nyingi, unatoka hivi unaenda kwenye wholesale, unanunua vitu in bulk, in bulk, unapeleka children's home. Unatoka hivi unaenda kwa cell, kwa mahaka, kwa jela, unaenda unanunua vitu in bulk, in bulk, zile ambazo zinahitajika, matisho na nini, unapeleka kule kwa watu ambao ni wafungwa. Na ukipeleka hivi unahubiria injili ya Yesu Kristo. Ukipeleka kwa mayatima wale ambao kwa children's home, unahubiria injili ya Yesu Kristo. Unafika, yani unafanya vitu. Unaenda kwa kanisa, wanajenga kanisa fulani, unasema hii kanisa nini mnahitaji tiles, mnataka kuweka tiles, mimi tiles nanunua zote. Na ukiwanenea kuhusu Yesu Kristo, hata wale ambao hawakujangi kanisani watakuja, wanaona hapa kuna Yesu, huyu mtu ameokoka. Wanafika mahali na zaidi, Mungu anakubariki. Na unapoendelea kutoa, Mungu anakubariki zaidi. May that be our portion this day. Support kazi ya Mungu. Ukihisi kuwa baraka kwa kazi ya Mungu ni sawa, Mungu akutende wema na zaidi akuinue. Wacha hiyo siri ikakufikie, ukazidi kuwa baraka kwa kazi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nawapenda sana. Na katika yote, wacha tuzidi kumtumainia Bwana na atatenda wema. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, tuombe kwa pamoja. Vile vile pia unaweza nitia moyo, unaweza kunisupport, unaweza kuwa pamoja nami kuniombea pia na kadhalika, itakuwa vema. Weka comment yako pale na kadhalika. Make sure jambo la kwanza umesubscribe. Chini ya video hii, it costs you nothing. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link iko hapa juu and share. Weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe. In case you sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share. You just highlight, copy and share kwa status zako na kwa page yako na kadhalika. Na vile vile pia weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Na click thumbs up inamaanisha like. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. God bless you. Na katika yote nakujuza kwamba ni mapenzi ya Mungu kukupa more than enough. May it be your portion this week and this day. In Jesus' name. Sema amen. Amen. Bye bye. God bless you and subscribe.